Ni jioni njema ambapo nachukua nafasi hii kwa ajili ya kuongelea jambo moja ambalo linaweza kuwa ni gumu sana katika maisha ambayo tuko hivi sasa. Napenda kutoa ushauri wangu kwa marais wa nchi hizi mbili ambazo sasa zinataka kuingia mzozo ule ambao haujaeleweka wala hauwezi ukabainishwa. Magonjwa haya ambayo yamekuja ambayo yanaitwa corona yasikatutenganishe sisi na marafiki ama nchi zetu jirani, kwa sababu hii imekuwa ni kama piko tu kwa mataifa yote na kwa nchi zote. Kwa hivyo mzozo kama huu unapoanza kutokota bayana ya Kenya na Tanzania, watu wale ambao tulikuwa tumezoea kusungukiana, tunatembeleana kama marafiki, imekuwa ni inaelekea kuwa ni kazi ngumu kabisa katika maisha yetu sisi wana wa Afrika Mashariki, kwa sababu nchi za Afrika Mashariki marais walipokaa pamoja waliweka mkataba ya kwamba ni sana lazima tuwe na ushirikiano na msemo mmoja. Rais Magufuli alichukua msimamo wake kufuatana na vile anavyoona nchi yake vile ilivyo, na vile vile nchi kama Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, nchi kama hizi za Sudan, Somalia na Ethiopia pia wamechukua misimamo yao kufuatana na vile mazingira yalivyo. Lakini hapa Kenya tunaona ya kwamba kamba ile ambayo imekaswa Kenya imekuwa ni tofauti kweli, hata nchi zingine zinapotuchukulia makosa. Wale washauri wa rais wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali mkaelewe ya kwamba sisi wote ni Waafrika, ni wana wa nyumba moja. Magonjwa huwa yako na kila mara ni lazima mapiko inapokuja ni lazima magonjwa ya kuweko, na haya magonjwa huwa inaleta vifo, inasababisha hata ulemavu, inaweza leta madhara mengi. Na tunapoangazia magonjwa kama haya ambayo yako katika mataifa yote ama ulimwengu wote unayoshuhudia, ni magonjwa ambayo yameleta utenganisho, na huu utenganisho utatokana tu na sisi wenyewe, sababu kama wana mnaopendana kwa nyumba, mnakula meza moja, mnavaa vazi moja, itakuwaje kitu kidogo kama ugonjwa uje tena uanze kuwatenganisha kwa nyumba? Mke na mume wakakawane nyumba, watoto wakakawane nyumba na wazazi. Hili jambo sio sahihi. Suluhu ni kwamba lolote linapotokea kama ugonjwa ni kutafuta ushauri na tukapate kuelewa ushauri huu utatusaidia kwa njia ya namna gani. Mzozo ule ambao uko katika mipaka ya Kenya na Tanzania inaashiria kususha uchafuzi wa mazingira, sababu vile rais wa Tanzania alivyoelekeza watu wake na vile rais wa Kenya alivyoelekeza watu wake, sasa imekuwa ni mambo magumu. Maana ile waziri wa nchi za kigeni wa Tanzania chinji ameongelea kwenye mpaka ule wa Namanga na mpaka ule wa Migori kule chini, inaonekana ni kama anakataa sasa sisi wana Kenya, ni kama sisi wana Kenya tumeleta shida na sisi ndio tunaoletea Tanzania shida. Kwa hivyo rais wa Kenya tafadhali ungelekezako kama kidogo, sababu Tanzania ni watoto wetu, Uganda ni watoto wetu, Zaire ni watoto wetu, Rwanda ni watoto wetu, Burundi ni watoto wetu, Somalia ni watoto wetu, Ethiopia ni watoto wetu, Sudani ni watoto wetu. Maana sasa tukiwa kama tunachukulia yale mazungumzo ya ile waziri vile ameongelea hapo kwa machungu na kutaka kuleta shida hiyo, inaonekana kwamba sasa sisi Kenya hatuko na usalama. Kwa hivyo ningependa kuongea kwamba neno la Mungu linapotueleza katika kitabu hiki cha Yeremia 3 aya ya kwanza hadi kifungu cha 4, anasema watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone paa wapi Mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. Kwa sababu hiyo manyunyu yamesuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutayarika. Je, toka wakati huu hutalilia, e baba yangu, wewe u kiongozi wa ujana wangu? Je, utaishika hasira yake hata milele? Ataishika hata mwisho? Tazama, umesema hivyo, bali umetenda mambo mabaya, umefuata njia yako mwenyewe. Bwana bariki hilo neno. Inaonekana kwamba yale ambayo yote tuko tunafanya sisi hatujamhusisha Mungu. Sisi wenyewe ndio tumekuwa kahaba, sio magonjwa ndio imetuletea ukahaba, ni sisi wenyewe ndio tumekuwa kahaba. Sisi wenyewe ndio tumekataa mema, ndiposa haya mapiko ikaja. Sasa sio Kenya peke yake ndio tuna haya mapiko, sio Tanzania peke yake ndio wana haya mapiko, sio Uganda peke yake kuna haya mapiko. Sisi wale ambao tuko katika Kenya, tafadhali tujue Mungu kwanza na tulekeze kamba zetu. Mnajua watu wamefinywa kabisa, wako kwa ukuta. Sasa huku korona inaua, huku machumba inapomolewa, huku kila kazi inaharibika, huku polisi wanapika watu, kule mafuriko ike nafakia watu, manyumba ike naangushwa. Tutalia nini na tutoke wapi tuendee wapi? Tafadhali mataifa husika na washauri wa viongozi wanaosimamia hayo mataifa, kabla hujamshauri rais yeyote kwa nchi, kabla hujamshauri mfalme yoyote kwa nchi, kitu cha kwanza chukua mwelekeo na ukapate kuweka mizani yako ya ushauri wako, sababu rais wa nchi atafuata mashauri ile ambayo wewe umemwelekeza, na wakati ambapo mambo inaharibika, wewe unaruka unakaa kando. Washauri, msituharibie maisha katika mataifa. Washauri, msiharibie wananchi maisha yao mataifani, bali kama wewe ni mshauri, kwanza angalia ni wapi unatoka na ni wapi unakwenda. Kabla hujalishauri jambo, liweke kwenye mizani, lipime, ujue huu uzito ninapouwekea utanisaidia, utasaidia mtoto wangu, utasaidia jirani, utasaidia mwenzangu, ama utasaidia nani? Sababu sisi viongozi hata tuwe wa kidini hutegemea washauri, hata tuwe watu wa kasaa wa michi, yani wasee wa vijiji, lazima wanategemea mshauri. Na mshauri akiwa mbaya, basi kanisa litakuwa mbaya. Mshauri akiwa mbaya, nchi itakuwa mbaya. Mshauri akiwa mbaya, kijiji kitakuwa kibaya. Lakini pia nasi viongozi tukapate kuangalia hawa washauri wetu, tuwapime kwanza kabla hajatushauri, tumwangalie ushauri wake utanifaa nini, utanileta utengano kati yangu na jirani, utanileta utenganisho kati yangu na yule ndugu yangu au dada yangu au mama yangu au mzazi wangu, mtoto wangu. Kama mshauri kama huyo ni mtu wa kutaka kututenganisha, na sisi pia viongozi tunatafuta mbinu. Hatuwezi tukamwonyesha wazi ya kwamba huyu ni mshauri mbaya. Hapana, tutafute njia mbadala ya kumhepa mshauri kama huyu, na tutafute mazingira mengine yale ambayo yanaweza kutuokoa bure. Viongozi tuko na shida haswa wa kidini. Napenda kuwaarifu kwamba sisi tunaolinda makanisa, tunaolinda dini au majukwaa ya Mungu, pia ni lazima tuchunguze washauri tunaowachagua. Wale washauri wasiwe wa kupotosha kondoo, wasiwe wa kufunja makanisa, wasiwe wa kufunja minara ya Bwana, misikiti au masinagogi, bali tukatafute washauri wale ambao wanaweza kutuelekeza kwa njia bora ambayo tunaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Rais wa Tanzania Pombe Magufuli na Rais wa Kenya Jomo Kenyatta, nasema ya kwamba Rais Uhuru pamoja na Magufuli, wasilianeni, wasilianeni, muongee kama viongozi, kwa sababu nyinyi mnapokwaruzana wawili, sisi tutaumia na sisi hatutaki kuumia. Natoa tu huu mwito kwamba Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, ebu mkashaurianeni, sababu nyinyi ndiyo macho yetu na nyinyi ndiyo taa yetu na nyinyi ndiyo barabara yetu na nyinyi ndiyo njia yetu ya kutupeleka kwa uzima na ya kutusiika. Kwa hivyo kama sisi wote ni makahaba vile Biblia imetuambia, sababu ukahaba sio usharati wa kulala na mtu, no. Kahaba ni mtu ile ambaye unaweza ona chochote ukakitamani, unaweza ongea jambo lolote linalo kutoka kinywani ukalifurahia, unaweza tenda jambo lolote ile ambalo wewe mwenyewe limekufurahia na huyo mtu mwingine hajafurahiwa nalo. Hivyo ndivyo Biblia inapoangazia maana ya ukahaba. Haiangazii maana ya ukahaba ati usharati wa kulala na mtu. Hapana, inaangazia matendo. Matendo gani inayoweza kumfurahisha Mungu na matendo gani inayoweza kumchukiza Mungu. Kwa hivyo kati ya haya matendo yote ambayo tunaona, mimi ama sisi kama kanisa tunaomba kwamba amani yetu ikarejee kama Afrika Mashariki awali. Nchi ya Kenya, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda, nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Somalia, nchi ya Sudan, nchi ya DRC Congo, vile huwa tunakaa na nchi ya Ethiopia, Djibouti, tuwe tu pamoja kama wana weusi. Sisi ni Waafrika, hakuna tofauti, sisi wote ni Waafrika. Na tukiwa ni Waafrika, tunapoona tunaenda mrama, tunanong'onozana kando, lakini sasa mkipikana vita kwa vyombo vya habari hivyo, tukiona hadharani wengine watu wanashtuka. Sasa vile vile waziri amefika pale akasema, haya magari yoyote ya kutoka Uganda iingie, ya kutoka Rwanda iingie, ya kutoka kule Sudan iingie, ya kutoka kule Kongo iingie, sijui ya kutoka nchi gani iingie, lakini gari la Kenya lisiingie, mwananchi wa Kenya asiingie. Unaona hiyo sasa inakuwa ni chuki. Sasa tutaishi namna gani na wenzetu? Tuko kwenye mipaka, na huyo akaa anakataza tena kwa makali tena, anaweka viongozi wake wa kiserikali, wa viongozi wakuu wa kulinda usalama, amewaambia mhakikishe msione mwana Kenya akipita akiingia ndani ya Tanzania. Hiyo sasa inakuwa ni kazi ngumu. Tafadhali, tumekaa kwenye mipaka, mipaka yetu ndio uzima wetu, kwa sababu kuna vyakula vile ambavyo Wanatanzania wanapata Kenya, kuna vyakula vile ambavyo Wanakenya wanapata Tanzania. Hivyo vyakula vyote vinatusaidia sisi wote kama taifa. Kwa hivyo marais nyinyi wawili mkapate kuongea, kisha mkaelewane. Baada ya kuelewana, tukapate suluhu, ili tusije tukalete shida, bali tuwe katika amani na taifa letu liwe na amani kama kawaida. Bure kazi hii imekuwa ni ngumu, na mkabarikiwe nanyi nyote.